IkoNini episode 61, tukianza na Merry Christmas.
Iko Nini.
Hatukusema last time tulikuwa na Mbogi Genje, sasa najua kuambia say Merry Christmas na Mbogi jamani.
Eh.
So Merry Christmas, tunakuwish pia Happy New Year. You'll still see us before the new year, but ile tu wacha tukuwish before a happy and prosperous 2022.
Yeah. Mm. Mm.
Of course 2022 itakuja na drama zake, kuna ile drama moja ita happen, lakini
So tumalizane tu nazo zote.
yeah.
So ni Merry Christmas, Happy New Year, Happy Birthday. Yeah, hizo zote. So
And happy general
Bado pia
and exactly.
elections.
So hiyo mwaka yote tusidaiane.
no, unajua msisahau pia hii mwaka wasee wameumia sana.
Eh.
Yeah.
Wasee manze, yani wasee wamepitia life hard, yani wamepata stress ni nini, so pia
Mm.
Alafu mse tuko naye hapa, unacheki hata vile ashaanza. Acha ni muintroduce je. So leo pia tuko na best yangu kabisa. Ukienda kwa Twitter utamfind as Philip Ogola.
Mm.
Lakini yeye mwenyewe saizi amesema anatry kudrop jina yake ya kizungu, so anajiita Odhiambo Ogola.
Okay. Odhiambo Ogola.
yeah, ndio hiyo sasa.
Yeah, so unacheki. 'Cause Zack anakuwaga lucky sana. Zack hakuwa na jina ya Kilami.
Wacha.
Yeah, so Zack inakuwaga Zakayo Ndire.
Mm. Zakayo Ojuok Ndire.
Nacheki. Ojuok Ndire. Unacheki.
Mm.
Sa hiyo mimi buda alikuwaga wale wa Jaka Oriji.
Omera bwana.
Yeah, so ile time nilikuwa nazaliwa, apparently Cyprus kulikuwa na ka president, na huyo president ni Archbishop, anaitwa Makarios. Nikaitwa Makarios. Nacheki yani. Sisi wote waga hivyo. Brangu Mbigi ilikuwa ile time Frank Bruno ameanza kuchapa watu. Brangu Mbigi anaitwa Bruno.
Yeah.
Yani ilikuwa tu majina za kizungu, yani zile alikuwa nazi.
Intellectual.
Yeah.
Hizo.
Yeah, Joshua alikuwa anaziita hivyo. So leo tuko na best yetu hapa, vile tumesema anaitwa Philip. Anataka tubonge juu ya vitu mob, lakini Philip ukienda online utamfind anaitwa the digital humanitarian.
Mm. Mm.
Acha kwanza try kudefine what's a digital humanitarian. Ni nini? Ni nani?
Unacheki hii age tuko ni age digital.
Yeah.
Unaniget? So unapata humanitarian wale wasaidia wasee. Offline, ambulance nini nini, msee akipata accident. But unacheki life saizi, life imemove digital. So tuna need digital humanitarians wale wanaweza tumia social media fiti wasaidie wasee. Unapata saa zingine uko na ngori na hujui utasaidia msee aje. Sasa kasa wewe nikikutweet nikishow, hey, mwafu ni aje? Manze niko na ngori hapa alafu nishow ni aje? Hebu gotea msee atakusort. That is being a digital humanitarian. So digital humanitarian tu ni yule msee ako mazee kwa hiyo online pale na ako na roho ya kusaidia wasee.
Oh, 'cause nachekigi una mobilize wase stories za blood donation, stories za Red Cross.
Kabisa. Unacheki ile power tujuangi na hii digital tunaweza chanuana we deadly.
Yeah.
Unapata saa ingine tunangoja gava, tunangoja Red Cross, tunangoja ma UN. But tunapata si wenyewe pia tunaweza chanuana, tunaweza saidiana. Tunacheki kama niko nimesota saizi. Ni tu pale bin sema ni aje wase. Mazee na need love ama na need dibre.
Le, yeah.
Simsara wasota ni aje urusha M-Pesa. So digital material is about a community coming together using the digital space.
Mm.
As in tunatumia space kusaidiana. Na hiyo ndio movement na try kuanzisha.
Oh, so ni kitambo ilikuwa ni kamsee kanaenda pali kana blow smoke.
Yeah.
But saizi tunatumia internet because internet ndio unajua ime create a lot of jobs, eh?
Mm.
Internet pia ime create like this whole digital space. So in the process kabaki ime create hii the new media ile tunaita podcasts.
Podcast. Mm.
So we mwenyewe unatry kuingia kwa hii story yetu, si ndio? Podcasting, eh?
Unacheki the new media, it's inaitwa audio social. Audio social is audio is the new currency. Unapata COVID imekaa ikaambia wasee ni aje, iko nini, kaeni chini. Unaona? Wakazima jobs zikafungwa, kila kitu zikafungwa. So unapata wasee walikuwa wameboeka na TV, wameboeka na radio, wanataka place wanaweza bonga, wanaweza chanuana.
Yeah.
Mm.
That's why unapata saizi kuna media mob sana zimetokeza on the digital space. Unapata podcasting ni ile design. Time ya COVID kuna piga story.
Mm.
Na hiyo story ndio sasa ndio imekuwa form.
Yeah.
Where tunaweza piga story, tupige form, tuchanuane, to hook, and that's the future.
Yes.
The future of digital is actually on audio.
Yeah.
Where tunapiga story, as in social media manila move saizi. Si story na kutest text peke yake ama unatuma picha. It's about engagement. Kugotea wasee, kuongea na wasee. That's how na nakwambia next year na from 2022 kuendelea itakuwa hard sana kupush content without connect na wasee.
Yeah.
Lazima msee aone, as in COVID imeshow wasee tuko ni real.
Mm.
Hakuna stories za ma filters sijui what.
Yeah.
Alafu zake nikumbusha ile show tulikuwa tuna watch inaitwa The Neighborhood.
Yeah.
Ilikuwa juu ya story ya social emotional portfolio.
Portfolio.
Unasikia hiyo je? Ati unajua vile sio inaitwa nini? The liberals in America Wame come up with so many things that we can't agree with.
Yeah.
So wanataka even like parenting ikuwe different.
Yeah.
So ile design hawezi kashifu mtoi wako mwambie, "Nyamaza." Kuna time ile unajua lazima ukue harsh kidogo. So wanasema atukidu hivyo uta affect the kids psychic sijui what.
Yeah.
Alafu uend up umeaffect emotional portfolio yake.
Social emotional portfolio.
Yeah, yani watumia words.
Sasa hiyo mazee mtu yeye amevunja vitu mob kwa hao yani.
Yeah.
Unacheki mtoi pia anafaa kujua emotions za budake. Anafaa kujua buda ameshika nare, anafaa kujua at least ameblanda. Na wacheki sasa ukinyima mtoi hiyo nini, mtoi atajua, ah, naweza get away with everything, unaniget.
Kila kitu, everything goes.
Yeah, unaweza nini kitu yoyote. So wacha tu nataka tu tutakaa tutabonga juu ya works umedu na Red Cross na pia works zingine zile umedu na the UN. Lakini before hapo nataka to go back. Tukikamiko nini waga lazima to go back. Hapa Zaka shabonga juu ya childhood yake, mi nishabonga juu ya childhood yangu. So nataka to go back to now kale Odhiambo kamtoi uli
Unajua ni pale mtaa mimi nimegrow ya Mbote. Ya Mbote iko Jogoo Road.
So ulikuwa Odhi sama ulikuwa Filo?
Nilikuwa Mbodhia.
Oh, Mbodhi. Oh.
Mbodhia. So wasee kwa shinda kusema Odhiambo. So wakaitanga Mbodhia.
Oh, yeah.
So
What? Hold up.
Hiyo ni hard hata kushinda.
Hold up.
Hiyo ni hard kushinda.
Hold up. Kuna cousin yangu, as in ni some distant cousin I think, because kuna uncle wa madhangu alikuwa anaishi Nairobi.
yeah.
Yeah.
Huyo sasa ndo mali madhangu alikamkuishi.
Yeah.
Sasa huyo uncle yangu alikuwa na watoi. Watoi wakikam TZ nasikia wanaitwa Mbuthia. Sasa nimeshindwa hizi jina ni za ukoo gani, kabila gani? Unajua huko
Yeah. Kuna Mbuthia, Mbuthia iko.
We zako
Mbuthia iko.
wewe umetuparada. So Odhiambo kinyuma hizo
Mbuthia iko. Ombodhia.
Mbuthia.
Mbodhia.
Okay.
So ni
Lakini Mbuthia iko.
Alafu sasa kuna kwa pia Mbuthia iko.
iko
Oh.
Yeah, exactly.
Ningeshindwa kwani ulikuja huko na sikujui ni?
ulikuwa unanichanganya si no ni kinyuma, ni as in tukigrow tulikuwa tunapenda kubonga kinyuma
Kwa hivyo, oh, okay. Ku reverse
Na hiyo ndio ikakaa ikakuwa like the normal sheng
ni hasa je.
the normal thing, yeah.
ya siku hizi.
So nikina mtaa so ita Mbodhia. Nasikia fiti najua mazee.
Ah.
So ukiita Odhiambo najua ni mbuyu amenicall.
Yeah, ume go back.
Huo ni mtu akujui.
Yeah.
Mbuyu akona sound hivyo. So
Oh.
Oh, okay. So si hapo ndio nataka tuanze. So uli grow up yoni? Umesema Mbote?
Mbote.
Mbotela.
Hata
Mimi msaga
Oh, Mbote.
wase walikuwa Mbote.
government quarters.
Oh, okay.
Mimi zilikuwa one bed.
Hizo house mtushanaje? Hizo za Mbote? One bed.
Buda si tume
Na zilikuwa rent ilikuwa mangapi?
si ilikuwa ni house gava, si mimi mbuyu alikuwa jua na pay sijui ndo ngapi, jinsi 9 ama sijui ndo ngapi.
Yeah.
Ilikuwa do ingine less sana.
Yeah, ilikuwa dollars. Kwa nakumbuka za Kariash. Kariash ilikuwa 3 bedroom. Na by around 1992 things ilikuwa 1200. So hiyo yako hata I don't think ni so tisa, ilikuwa maybe kwa so tatu.
I think ilikuwa less.
Hizo ni za gava zilikuwa gapoa sana.
Wow.
Hizo.
So juzi nimepeleka watu ya mine huko wacheki malikuwa tunastay mazao walishtuka deadly. So wanauliza dad, so tuko mko mnalalaje?
Yeah.
Na msho tuko tunalala chini ya bed. Wengine wanalala kwa skiti, walikuwa wanashindwa aje.
Mlikuwa siblings wangapi?
Buda tuko gang buda. Buda as in watu wote walikuwa nikaa timu ya ball.
Yeah. 11.
Yeah, tulikuwa 12 na wengine walidedingi. So mother moja.
Mother moja. Wow.
Unajua mimi nilizaliwa, mimi ni mzae, mimi nilizaliwa, ukiji saizi naweza sema nimeona life.
Yeah.
As in mimi saizi niko 45. Na ile design kwetu sasa wale wako live ni 9. So mother alizaa twins wanne wakididingi.
Oh.
So mimi ni fourth born. So na mimi ndio twin yule pia alisurvive.
Oh, ulikuwa na twin.
So yeah, mimi nilikuwa na twin bro Charlie.
Charlie dem. Oh, okay.
So na nilizaliwa kuna clinic ilikuwa huko River Road. Mmoja mother kitambo alikuwa anapoa starehe. So alikuwa ameenda busy zake River Road na nini, nikamshow mazee haufiki hosini hapa juu. So akaenda hiyo clinic aka Bronald akizaliwa. So mimi ndio nika
Ka survive.
na unapata mother kwa ananishow juzi ati mazee unajua kwa kijaka ma twins ilikuwa ni bad omen. As in mazee ukikuwa twins unafaa kuthrow hiyo ndio dead. So unapata already culture ilikuwa shanikataa analia wewe ni twin jo nini nini. Alafu pia ku grow mazee, grow up nili grow up na nilikuwa msick buda. Nilikuwa msick ngori. Unapata hata chuo nilikuwa na hata karibu tamu naweza hata month kama mbili.
Yeah. Sickness ilikuwa gani?
Unajua nilikuwa premature. So nilikuwa na complications za kubreathe, nilikuwa na nini, nilikuwa OC.
Oh.
Wachiki nilikuwa mtoi, nilikuwa nishazoea OC, mashindano, madawa, ilikuwa ni life ya mine. Na unapata ku grow up sorry, nilikuwa na
Pole pole.
unapata ku grow up, mbuyu alikuwa karao. Unapata kwetu Sis ndo alikuwa first born.
Mm. Mm.
Na Sis manze hiyo time alikuwa ni kama Miss Gava. Ndio alikuwa ndio kusema.
Oh. Mm.
Ndio alikuwa ndio kaslay hizo time. So alikuwa mtaani manze haonekani.
Yeah. Mm.
Ako na mabro wengine walikuwa boarding school.
Yeah.
So mimi manze nilikuwa at least mtu mbigi.
Mm.
Na mbuyu alikuwa ni bigi wa karao. So unapata mother alikuwa ni kadem kaocha, kanapenda ocha.
Yeah.
Yeye alikuwa anakam tu na kukam.
Mm.
So unapata time mob niko na mboch pale na niko na mbuyu. So nime grow up na mbuyu na mboch na mbuyu na nani wa bro wales.
Mm. Oh, so lakini tuki stick na hizo sickness, so umezaliwa immature, nafikiriaga ukishafika like the right age si unafaa saa kuwa poa, ama kuna complications kadhaa zile ubaki?
Unacheki niliweza kuwa fit after kutoka ocha juu nikikuwa na hii sikuwa msick hivyo sana.
Yeah.
But nikienda ocha manzi ilikuwa ina spike. So I think maybe ilikuwa inakuwa triggered na weather.
Ah.
So unapata
Yeah, nakumbuka hizo siku. Nakumbuka ulikuwa lazima ukienda ocha lazima upate malaria. Unakumbuka hiyo time, eh?
Yeah, hiyo time tandika.
Afu ilikuwa inakutandika.
So unapata mimi ni mse ku grow up premo, nimechuo St Paul's, hiyo pia Kombote, nime na so posi posta hapo nyuma ya gava kulikuwa na place ya Interposta.
Eh, jo. Mm. Mm.
So nimechuo, nime grow up gava, na nilikuwa ile design mimi nilikuwa nikichapwa na wasee, nilikuwa nikibuliwa ile design. Watu wapata daro nilikuwa naitwa chopi ati ule geek.
Eh, wanajuaga hizo za nini.
Ati akando kale kamseka anapenda buku nini nini.
Ka.
Mazee nilikuwa nachongolewa na wasee sana.
Mm.
As in, na ni kitu ili ni affect nilikuwa mtoi.
Eh.
Mm.
Ukiwa hii chuo ulikuwa peke yako?
Nilikuwa St Paul's.
Azi ulikuwa familia?
Walikuwa wote hapo. But so unacheki sana noma ilikuwa
Mm.
kitu ndio kushow memory yangu ili lost at one point.
Yeah.
Na through therapy ndio nimeweza kukumbuka utoi wa mine, because unapata nilipita trauma mob sana nilikuwa mdogo. So kuna images nilikuwa nimeblock.
Mm. Mm.
So kitu nakumbukanga ni maybe class 5, 6, 7 kwenda hizo zingine sikumbukangi, ndio nimeweza get my memory pole pole.
Mm. Mm.
Unapata mabro walikuwa wameenda wamepelekwa body.
So mabro wako, okay, wacha tunini, tuanze. Wewe ni fourth born.
So first born ni dem anaitwa Jennifer.
Mbigi ni nani? Ni dem?
Na so acha nikushow, unajua Dr.
Eh.
Ofweneke?
Eh.
Huyu ni mother yake.
Oh, okay.
So sister yangu alipatanga Dr. Ofweneke akikuwa premo.
Eh.
Hiyo time huyu alikuwa nare mbaya.
Wow.
Alimpiga mambao zingine haziko. So unapata ile design akamshoniaje, we rudi chuo.
Okay. So unajua huo msee ni comedian fulani.
Mm.
Ni msee tu kwa msee wa kamjaka tu fulani.
Mzee ni Mluya.
Oh, okay, buda yake ni Mluya.
Budake ni Mluya.
Oh, okay, unajua hii story yetu ya kuhype Nigeria fit imework for yeye. So that's a good thing.
No, ni biz, ni biz, ni biz. Ni biz.
So mi sikuwa najua.
Wase wengi wajuangi.
Atungeniambia ni msee nini. Oh, okay, so ni nephew wako.
Mi ni anko yake.
Wewe ni kabudajo.
Buda,
Oh, eh. Na hiyo ni connection pia sijai jua jo, like
Buda. Mi ni Metusela.
wewe ni oh jo.
So unapata Sis anafanana na Dr. Ofweneke. Nikimcheki hivi manze, muona sister yangu.
Eh. Oh.
Na story ya Sis na Ofweneke manze ni story ingine.
So hiyo ndio kitu nataka kujua. Sister yako alimpata akiwa old?
Akikuwa I think class 8.
Eh.
No, class 7 then. Hiyo time ilikuwa ni class 7.
Mm. Mm.
Na hiyo time tulikuwa Mbote.
Mm.
Siwezi kumbuka fiti but nakumbuka hiyo time alipatanga ball.
Mm. Mm.
Mother mazee buda alitushia mother mbaya. Mazee ni aje dem anapata ball kwa hao nini nini. Hiyo time nilikuwa mtoi bado but sikuwa na understand.
Mm. Mm. Mm.
So ilibidi Caesar apelekwa boarding na mtoi ilibidi buda mtoi abaki na mtoi nini nini.
Mm. Mm.
So unapata Ofweneke na sister yangu walionana juzi sister kidedi.
Mm. Oh, alidedi. Pole pole pole.
Juu unapata Ofweneke akigrow alikuwa anatafuta madhake.
Mm.
So akaenda Mbote akauliza uliza, ni aje natafuta, hakuwa anajua.
So hakuwa anajua. So hata hakuwa anajua ni anko yake.
Hakuwa anajua. So
Na sasa hiyo mko tu hapo the digital space mna share.
tuko media si wote, tuko industry moja si wote.
Life was interesting jo.
Mm.
So akaambiwa ni aje sister brother msee anakuanga media.
Mm.
Anaitwa Ogola, hebu mtafute.
Mm.
Hivyo ndo tulipatana.
Wow.
Ndo nikamchanua nikamchanua aje sis ako Inda, sis alikuwa anafanyanga job Inda police station, alikuwa huko ndo maketares manini nini nini nini.
Mm. Mm.
As in, ushaona ile moment mtoi na madhake wanapatana, hawabongi, ni kulia tu.
'Cause, wow. Yeah, lazima tu rewind. Hii show si huanza polepole tunacheka alafu lakini msee ametuingiza tu umeingia tu deep.
Mm.
So lazima tu rewind jo zako. 'Cause kuna vitu sielewi. Mtu alienda na budake, si ndio?
Alisha
Alafu budake aliambiwa never make any contact ama what happened? Why? Kwa nini sister yako yeah, akikuon
juu unacheki buda yangu alikuwa ni karao. So ile design ni aje umepatia mtu wangu ball, we nikupeleke rumande ama ni
Mm.
chukua mtoi uende.
chukua mtu huyo basi. So msee naye alichukua mtu na akampeleka Ocha.
Eh.
So alitekna ile aligrow ya catch.
Eh.
So ile design nakasahau story za madhake juu budaka alimarika nini nini. So ndio unapata sis pia akamarika, kakona watoi nini nini. Ndio unapata ile time kupatana, sis ni msik.
Wow.
Ako na cancer. Ile design anamuona hivi 3 months hayuko. Ndio nakwambia kuna stories sijaisemanga juu ni story painful sana, but hiyo ni story tutabonga baadaye.
Wow. Yeah, ni story painful hata for Ofweneke mwenyewe jo. And I hope ata feel good that because I'm sure this is the first platform history yake imesikika ama imekuwa out there, because mi sijaisikiaga hiyo story jo.
No, as in unajua ni kitu nishaibonga bonga mara kadhaa, but wase huona ni kama joke.
Yeah.
Unajua for the first time as an uncle, nephew anakupigia simu anakwambia, "Hey, uncle, ni aje? Manze, hebu nipigie, siko poa." Unajua as an uncle that hits you hard. When you have your nephew and your niece is calling you and looking up to you, help me out. That's ndio mazee aliniambia, nilisikia hivyo mazee nikasema nyewe inabidi nimempeleka miti madhake nini nini. So kuna design bado siwa na hiyo bond ile suka chini tubonga, but hatujai cut down vile tuingie deep dive.
Yeah. Alafu sasa yeye na mama bro wake wengine wa hii side, is there any connection ama?
Walikuwa na meet kiasi, but unacheki kuna hiyo respect pia. Ile unacheki after sis kudedi, hazi yake pia alichukua watu hiyo okay. So ile design pia hataki kuingilia hiyo nini. Unacheki ni hataki kuingilia hiyo dynamic pia ile design, but au bonga.
Hiyo dynamic. But buda nani hazi wa sis wako alikuwa anajua jua ati kuna mtu yana exist out there?
Kwa namesea Rashid kwa namesea.
Okay.
So sis alikuwa first born na second born ni Karao. Yeye ni bigi wa Karao, ako hapa na hii.
Lakini pole, lazima tu stick kwa story ya sister yako wa first kidogo. Zizi, because it's such a human story, unajua, like first of all ameget ball akiwa like 16, akiwa like 14, so she's just a kid with a kid.
Unacheki sis akipata mtoi alikuwa mtoi.
Yeah.
Jana nakumbuka alikuwa Ngara Girls.
Yeah.
Alikuwa na vayuni, nilikuwa na ile memory nilikuwa nazo. Nilikuwa namuona na vayuni akienda. Alafu alikuwa ni msuper esto, yeye alikuwa ndio anatesa hiyo time. Nilikulia mabiku mob sana hiyo jina yake. Ile ma design ma
Raya, nataka kubonga na sister yako, eh?
Raya na mwana sisi ni ajibu ni achie
Ba.
Yeah.
zangu. So nilimangia hapo sana. Ama ile design na blackmail wasee na mshoni aje usiponipatia mazee star.
Hiyo message haitafika.
Sitaambia sister yangu.
But sis
Haitafika. Na hakuna SMS na WhatsApp.
Hakuna, pia sisi tulisha.
unacheki mwaf,
Yeah.
trauma ni kitu msogro nayo. Na ucheki wasibonga juu ya sis sana. Hata I think ma bro mine, fama mine ajuangi hiyo story. Sis mazee ni kuna time mazee nimeitwa na makarao ni aje sister yako ni msik. Kama napata mazee ame get stroke, side moja mazee imekuwa paralyzed, mkono, boob nini. Hata mazee by the time alidinga alikuwa ngananga boob moja ilikuwa shachomolewanga. Nimefika mazee kwa keja napata mazee ni kanda mazee amelemewa. Ilibidi mazee nimepelekwa Nyato nini nini chap chap nini nini. Ndio unapata kuna story wasiongeangi juu hata Ofweneke mwenyewe ilikuwa na mavoid juu hiyo story.
Yeah. Yeah, ndio nacheki vile nilikuambia, kwa hii platform si try kushare the human story, and the reason nataka tubonge juu ya sister yako juu pia tutabonga juu ya sister yangu. Sister yangu mbigi pia alipata ball akiwa bado mtoi kiasi. But sasa tukistick na sister yako, so amepata mtoi akiwa primo bado ama seko? Ngara Girls ni seko.
Alikuwa primo. No, ilikuwa aliingia kesi, aliingia seko sasa.
And anaingia seko. So lakini afterwards aliweza kuget education, akamaliza mpaka form 4, which is good.
Alichua ya.
Sawa, 'cause nini, hii ni story moja. Unajua kitu mufurahiaga hii platform ni eventually get to talk about things like sistangu mbigi alishadedi, like the first born, najua, and I think alipata ball akiwa ilikuwa straight akimaliza tu form 4 hivi akapata ball immediately, so that means alikuwa 18. Nacheki na the same shit ili happen ile sisi kwa life yetu yote buda hakuwahi tuguza kofi whatever, buda hakuwaga physical, but the only time niliona budangu akiwa physical ni hiyo time vile alidiscover sistangu yuko pregnant, alafu akabaki amemchapa. Alafu now later in life unafikiria like what if angeumiza huo mtoi, unacheki, because that time alimchapa. Alafu sasa now the saddest thing about the whole shit ni umtoi haku live long. Mtoi alizaliwa, I think alidedi, mtoi alidedi akiwa like 3 years old. Alafu mtoi pia alifanyaga Sikuwagi mtu superstitious, but kuna stories zile nilikam kusikia juu yake. Like huyu mtoi alikuwaga kaa mimi ako napenda kunini nywele, like kuchanua nywele kwa nitwa Moses. Hakuwa anapenda kuchanua nywele, but on the day that the kid died, actually asked achanuliwe nywele, alafu hakumaliza hiyo siku. Like that's some, you know, like kuna zile story mtu ambiwa, like they stay with you. Alafu I remember pia nikiwa Starehe, best yangu fulani anaitwa Olum akiniambia the same thing juu ya kuna mtoi fulani, sijui familia yako hakuwa anapenda something, and the day that they asked for that thing to be done is the same day that they died. So umefanya niwe kupeleka, I think I never talk about my big sister, si ndio?
Buda.
Nimekuwa hapa, never talked about it. So that's why I was telling you, like, hii platform, as much as we use it for others people's therapy, is also ours. Because like I try to imagine my sister as an 18-year-old girl, most probably impregnated by a fully grown adult, and now have to face all these consequences. Eh?
Unajua mwafu kibonga, nakumbuka siza katiwa na wasee hapo nini, unajua. Then saizi manze years later, mi ndio naduma campaign za pregnancy, kuchanua mademu.
Yeah.
Naanza kukumbuka manze sister yangu, naanza kukumbuka niligrow. Unacheki ndo kitu musemanga mademu wa saizi wanafaa kuolewa wasee. Saa zingine msee amegrow up na trauma zingine haziko. Juu kami ni kwa mtoi manze niliona vitu mob sana. Unacheki nikishotu
That's why nataka tuende step by step. Now sasa tuende kwa second born.
step by step.
Second born ni nani? Ni Charlie David.
Second born ni Charlie.
Okay.
Yeye ni karao.
Karao.
Yeye ni karao. Unajua Mbuyu alikuwa karao.
Eh, bado ni Karao mpaka saizi.
Mbuyu alikuwa karao.
Yeah.
Grand Mbuyu alikuwa wale masoja waliendanga Bama.
Yeah.
Grand Mbuyu alikuwa ndio comedian. Nikicheki Ofweneke muona ni Grand Mbuyu.
Oh, alichukua hiyo jini ya Grand Boy.
So ucheki Grand Mbuyu ni mse, ni storyteller.
Okay. Yeah.
Sasa muona mimi nika juu mimi ni mse wa watu, mse wa hata Mbuyu pia alikuwa hivyo.
Yeah.
But yeye ni mse alikuwa alienda mpaka Bama. Yeye alikuwa na kama story. Akitisho mazee vile mademu alikuwa huko mazee vile walikuwa wanatesa huko na kizungu. Nenda pale nilikuwa na shot yangu nimepiga pasi.
Walikuwa wanapiga zile za colonialism zile. Yeah.
Alikuwa ananipigia story ya show mazee. Alafu sasa alikuwa ameniwekelea kwa lap hapa akinipigia. But alidiscuss cha so unapata Mbuyu alikuwa ni bigi wa karao.
Yeah.
Unapata
Biggie position gani?
siwezi kumbuka. Najua alikuwa police headquarters.
Yeah. Alafu Buda alisha pass pia.
Buda alidedi. Buda alidie 11 years ago. And then Caesar akafuatilia after 3 months. So ilikuwa ni mwaka ingine.
Oh. Hiyo ni kitu weird sana 'cause the same thing ile unasema, unacheki firstborn sister yenyu alipata ball mapema, akafuata akadedi after budako, same thing na mimi. Lakini sasa yangu ni worse 'cause yani ni worse the distance. Buda alidedi, alafu kabla, yani immediately amekuwa buried, sister akadedi like a few days later, akaishia hivyo. Alafu sasa wewe ni mtoi, so you have to deal with that bullshit. As in sikuishia hata funeral ya sister, 'cause try to imagine niko seko hiyo time, eh? So nimerudi starch, alafu after kurudi starch naambia ni aje sister kama amededi jo. Ay, ilibidi niliambia tu mother siwezi come for you, yani unajua ile like you don't want. Alafu hiyo time sasa ndio unaanza kudeal na death as a reality, unajua, which huyu msee leo unapeleka dark jo mtu wangu.
Oh, unajua kitu
Hakuna jokes leo.
unajua no, as in unajua death, grief,
But ni therapy, ni therapy yani. Yeah.
mourning haishangi.
Yeah, aishange.
Kami Mbuyu, nimebury budangu 11 years later.
Yeah.
Unajua Mbuyu alikuwa, unajua wasee, mimi nilikuwa nikibuliwa chuo, nilikuwa napigwa sana na wasee mpaka mtaa.
Yeah.
But nilikuwa namshoniaje, ndaambia budangu, budangu ni karao. So Mbuyu alikuwa na kamchuo na ndaye ama kamdae na ndaye ya karao manzee, wasa wanajua
Sasa najua, eh.
So kulikuwa na hiyo fear, ndaambia budangu. So nachiki ile time Mbuyu hayuko manzee, wasa wananikunja nini nini. And then mzee alikuwa ni yule mzee unamuona on Sunday peke yake.
Yeah.
Alikuwa anapenda kupika matumbo ya mbuzi na kunde na sembe. Hiyo ndio dishi mupenda mpaka sasa hii.
Oh.
So unapata mzee ni ule mzee alikuwa ni Denzel ile hiyo movie ilikuwa na show, anaambia tu si nawagedishi, si mmedishi poa mnang'ara fiti.
So yeah.
Yeah. Nini ingine?
Mko poa. So second born ni Karao.
Ni karao. So
Alingeuka Karao ka Buda bado iko alive, si ndio?
Mbuyu hiyo time Mbuyu alikuwa kwa live hata mimi ningekuwa karao.
Yeah, alikuwa anataka nyote mkwe makarao.
Mimi vile nilikuwa na mguu chapo.
Unajua karao angalia msee yule msee si mguu chapo ndio ukivaa vunja at least usi hewa isikome ndani.
Mm. Mm.
Kitu kama.
Hiyo flat foot sijui hiyo kitu just sijai understand hiyo concept.
Yeah, but then ni ukweli juu unacheki unaweza vaa vunja hata wiki nzima.
Eh.
So hiyo mguu inafaa breathe. So mguu chapo mazee utabaki.
Oh. Uko na nini?
Mimi niko na mguu kaa bata.
Oh. Eh. Sasa third born?
Yeah, and then third born ni msee alikuwa dere anafanya na hizi ma construction firm East Africa ni nini.
Mm.
Saizi yako Ocha.
Mm.
Pia kwa mabizi zake. Then fourth son ndio mimi na bro ambaye alidedi.
Mm. Yes. Mm.
And then fifth pia ni Karao.
Yeah.
Yes, yako Lamu.
Oh. Okay.
And then six ni Odijo.
Mm.
Ako Ocha.
Mm.
Six ni oh, I mean seventh, yani pia ni Hustler Itao.
Seventh sasa. Eh.
Ako mabizi zake.
Mm.
And then six pia ni Odijo.
Azi tumerudi kwa six.
Dem. Oh, I mean eighth ni Dem Odijo.
Eighth. Yes. Mm.
And then ninth ni last one.
Yeah.
Huyo ni pia kwa creative, ako tu kwa hii world ni nini.
Yeah.
Yeah.
So hiyo ni interesting juu msee akitry kwenda kuiba kwenyu ocha ni msee ana guts juu kuna makara wawili tu.
Kuna makarao.
Alafu buda pia alikuwa karao.
Alafu
Ukata hata ng'ombe hazifai kutengenezewa zizi, zinaachwa tu zina stroll tu yani.
unachekilia design mbuyu ya kidedi, unachekilia design makimila za kijaka.
Eh. Eh.
Tuliambia wasee ni aje, tuko wanaume wa sita hapa.
Mm. Yeah.
Tutabaribu de, tukaeni kando.
Mm.
Hakuna msee aliingilia hiyo story. Sisi tulifanya kila kitu. Buda alidedi on Wednesday, by Saturday tumemaliza kubari mbuyu. Wasee walizusha.
Oh.
Hey, zi bana hatujadishi jo.
Mila za kijaka eh.
Hatuja sisi ni wajaka jo, maze budaka alikuwa ni msembigi bana. Tuanze kumlia wiki nzima, naambia aye.
Mm, mm. Mm. Mm.
Hiyo story imeisha hivyo.
Oh.
So hao wengine walikuwa wamededi. So in total tulikuwa ka 12.
Mm.
Mother alikuwa anazaa jo.
Mm, mm.
Alikuwa anashoniaje kwani nikashow mother kwani ulikuwa unatafuta madem ati eh. Juu first born ni dem, anatafuta wengine twins.
Mm.
Hiyo
Mm.
Twins.
kitu hiyo ndio kitu
My boys, my boys.
Yeah.
huwaga I think madhangu tutakaa chini tuongeange na yeye, but yeye alikuwa na search.
Yeah. De pia.
Alikuwa na search dem.
Mko wangapi nyinyi kwenye?
Tuko kibao, tuko
Wale wamezaliwa na madhako yani.
na madhangu.
Yeah.
So ni mimi, alafu kuna sister yangu ananifuata, alafu bro, alafu bro, alafu bro, alafu bro.
Yeah. Mm. Mm. So mko sita.
So alikuwa na search.
Oh, okay.
Alikuwa na search.
Alikuwa 'cause we mother nishaambiaga watu mother watu walizani watu nane. So out of watu nane, watu kuna wale alilose immediately, matwins wawili madem aliwa lose, au like kulikuwa na huyu sister huo firstborn ule ninasema alisha nini, vile wanaitwa nini wala wase wangu wa Bogigenje wanasema abugde, alisha abugde, alisha dead. So kuna huyu sister yangu mbigi ule, but he alidedi much later. So hao matwins walizaliwa straight after yeye walidedi. Sasa kuna sister yangu moja, alafu after huyo sister yangu sasa ni mabro wanne. So the one beautiful thing ni after huyo sister yangu na hao mabro sisi wote tuko najua, which is a beautiful thing because hakuna guarantee najua.
Yeah, kweli.
So to be able to see that, but mother ameona hiyo pain ya kubari watoi wake, kwa sababu amebari watoi watatu.
Mother jo.
I guess pia mother yako pia amebari watoi watatu, eh?
Unachiki kama mother saizi, mother ni mnyanye sahii.
Yeah.
Na kitu sana nimekuja kurealize, unachiki time up si pia kwa watoi.
Mm.
Watu tunasahau mother.
Yeah.
Lakini pia mother ndo anataka msee unaweza piga naye story.
Mm.
So mumpigia na bonga naye, so mother ni msee wa ni demu wale wa Usonga. Usonga ni border between Waluya na UG.
Yeah. Yeah.
So anabaza kwa ki UG ki Samia. So mumpigia na muita, Nyasonga.
Mm. Mm.
Hivi nade.
Mm.
So mumu itakaa dem jina yake ya kidem ati nimekuhata nini nini.
Yeah. Mm.
Mbona mother anacheka ile design ati bado unanikumbusha budako.
Yeah.
So unapata hizo story pia mother anabaki amechangamka nini na nini.
Mm.
Na unapata nilikam kujua juzi nikipigia mother.
Mm.
Nikimshow je mother, hebu nipigie story yangu jo. Nilizaliwa aje nini?
Mm.
Ulipitia ngori gani?
Mm.
Akanishow baada kwanza alichukua dakika 5 jo.
Mm.
Ndio kwa phone. Namshow mom, tulia. Kumbe alikuwa na cry.
Mm.
Akiniambia manze, unajua wewe ni mtu umenisumbua sana.
Mm.
Kwa watu wote manze ni wewe umenisumbua.
Mm.
Karibu ni dedi nikikuzaa. As in matwins wote wa first walidedingi.
Mm.
Wewe manze ulikuwa na complications zingine haziko.
Yeah. Mm.
Juu bro wako alitoka first. Wewe ndio ulinisumbua deadly.
Mm.
Na unfortunately bro wako akadedi waka survive. Na bado pia yeah, as in yeah.
So haikuwa stillbirth. Broko alitoka. Alitoka akiwa alive but akadedi.
Yeah.
Oh, okay.
So ile design pia mother alikaa hosi like almost 2 months after mimi kuzaliwa.
Mm.
Na alikuwa anashow juzi, mimi sikuwa na nini.
Mm, mm, mm.
Nikamuuliza hosi gani, akaniambia kuna hosi huko River Road karibu na casino, sijui uko nyuma uniform.
Mm. Mm.
Nashindwa huko ni huko uniform gani.
So ndo nataka kwenda huko nikasaka hiyo hosi ndio nianze story yangu hapo ni nini na nini.
Hosi.
But unapata in life usiwahi sahau mali umetoka. As in mi kitu cha kulearn saizi, as in after mbuyu kudedi, unacheki buda vile alidedingi, hatukuwa tume experience death ka family.
Yeah. Oh. Hao watu wengine wakidedi haukuwa.
As in sisi wote tumegrow tu ile unajua si tuko nini nini.
Yeah.
Death ilikuwa ina happen kwa mahao zingine.
Yeah.
Haikuwa come close. And you get. So hiyo time huyu amekuwa msick. After hiyo time mazee ako in a coma, ndo nimeangukia job SA. Anyway, ndakampigia story baadaye, but nikaenda nikashow mbuyu ni aje nimepata job SA, but acha nikaenda hapa ni kutreat. Akanishow woda enda job, nikamshow mzae zi. So hiyo one month nikakaa na mzae hosi. One month siaya. Mzee kwa ina coma manze, unampigia story radio nini, niko namwekea mabenga hapo namsoma gazeti. Alirecover jo.
Oh.
Akaamka jo akasema, ni aje huyu baba anatakaje na hii story. Akaamka tukapiga piga story, mazee alinichanua vitu mob sana. Akanishow na ndio kitu mazee ukiona nikifundisha kijana wa mine ni kitu nimelearn kwa mbuyu.
Yeah.
Mbuyu alidedi manze, wasi walimgonga sana do mob sana. Mabeste wake.
Yeah.
Ile time mbuyu akidedi akashow mazee ni aje kuna buda kuna do zangu hivi, kuna na do zangu. So juu alikuwa hizi bonga fiti. So juu anabonga wote.
Yeah.
Manze hizo do hatujui ziliendaje. Wasi walimrusha mashake, mabiz. So unapata manze, hiyo ndio kitu manze nilisema manze zi. Na mtu yangu jo anafaa kujua kitu mimi nadu.
No.
Ndio that's why ndio unachona mtu ya mine. So buda alidedi kwa mikono za mine. Na vile alidedingi manze alinishow manze kitu hajai nishow. Ile design aliniambia juu unacheki for the first time manze nilikuwa nikiosha budangu. Juu nilikuwa nishow mother, fanya hivi mother. Wacha mimi nikaenda mbuyu, nishow mother wenda home. So mimi nilikuwa na clean mbuyu daily, nikimchange nguo nini nini kwa wheelchair. Sikuwa na feel any. For one month. Buda karecover coma fiti mpaka kalianiaje, mpaka madokio walishtuka. Ati buda amerecover. Na kama kafiti akaanza kubonga kalianiaje, nipeleke tu kwa chama zeni chekisha kia maini. Ni finye sembe na supu ya maini.
Yeah.
So hiyo siku mpaka akarecover kwa discharge, sisi ndio hao ocha. Mzee akaangalia boma, mang'ombe nini, kadicha kambuzi, akaidishi. Hiyo ndio ilikuwa dishi ya mwisho jo. Sisi ndio hao hosi tena. Hiyo siku tumeng'ang'ana, tumeng'ang'ana, ametry kubonga wapi? Akarecover. Kanishoni aje, mi naishia. But kitu nataka kushow manzee pole jo. I wish ningekuambia mapema, as in wewe ni mtu special. As in kuna vile ulizaliwa differently na siku kushow. Hata mimi ulikuwa unanichanganya juu sikuwa na nashow mzee ananiambia nini. Kumbe kwa try kunishow stories za condition yangu. Unacheki nikigrow nilikuwa na sikuwa najua niko na ADHD. ADHD ni condition ya brain. As in inafanya brain yako una think differently na wasi. Unapata hiyo condition mazee ilifanya chuo mazee nilikuwa napigwa mambao zingine hazikuwa. Chuo mazee nilikuwa nimekula mambao jo.
Yeah.
Nimekula mbao.
So ungechapwa juu ya nini chuo for example?
Unacheki kitu ya first, nilikuwa napenda kusoma. Ile design niko na hiyo hunger. So kitu nilikuwa na do, nilikuwa nachukua syllabus. Nenda kwa modern aje, si unipatie hiyo syllabus. Na study ahead of the teacher na una so teacher unajua kikam ni carry revision kwangu. Na unapata pia design ilikuwa brain yangu naichangamsha, naweza toa wewe uandike formula moja, mimi napatia formula nyingine. Wote tunakam kwa answer moja. So unajua kuna jam na mimi.
Yeah, 'cause modijo wa Kenya wanakuwaga insecure sana. Shida yao ikuwagi knowledge, shida yao waga ile kumaintain authority kwa
Manze nilikuwa
Authority, yeah.
class.
nimesema hii ndio formula
Yeah.
Yeah.
mbao. Ama ile design mimi ni mse kuna vitu kadhaa afu. Hiyo ilikuwa ingi. Hata ufanye nini? Mimi nilikuwa mse physics, science, kwa nilikuwa tonga scientist, nilikuwa nashika chura hivi mazee naipasua. Nacheki mazee ndio roho, hii ndio nini? Nachukua damu ya chura.
Inaonyesha ungekuwa US ungekuwa ka serial killer. Ungekuwa ka Dexter.
Si. No, unacheki nile nilikuwa nataka nijue, unajua ananiambia nini? Ati hizi wanyama ziko na. So nilikuwa nazifungua, hata kuku nacheki kuku, okay ndio what, ndio what. Nilikuwa na interest kutoka nilikuwa mtoi. Ama nicheki radio ya mbuyu, nini, mbuyu alikuwa ananivunja. Nilikuwa nachukua radio mazee na unpack.
Yeah. Hiyo ni bro wangu, kuna bro wangu mmoja anaitwa Owen.
Hii. Yeah.
Same shit, alikuwa na unpack nini, so yeah. Alikuwa anakosana na Buddha pia.
So unapata nilikuwa napigwa mambao zingine haziko, and then nilikuwa left handed.
Oh.
So nilikuwa namba hiyo ni mkono mbaya. So nilipigwa deadly. So napata mbuyu hakuwa ananielewa. Alafu nacheki hiyo condition ya mine ilikuwa nafanya pia saa zingine sipendi kuspell poa. Hata saizi bado niko na hiyo condition. It's called yeah.
Dyslexia. Yeah.
Unapata saa zingine pia hata nikitweet mind yangu inaona iko poa, juu brain yangu inaona vitu in image. Kwa brain unaona niko ume correct, but
Yeah.
I could be having that condition.
so unaweza pata niko na idea fiti but iko na matypos. So unapata hiyo mwanzo unachapwa juu story. Mazi ilikuwa inaniwasha deadly. Amile design unapata brain yangu ina think differently. Unapata ukikuwa na ADHD unapata na ile kitu pia maparo wanafaa kuelewa hii story. Unapata inakufanya unakuwa creative, unaangalia vitu differently.
Yeah.
So ka chuo nilikuwa napenda kuact. Nakumbuka nilifanya play ya mine, I think by the time nilikuwa class 6 nilikuwa nimeandika play yangu na nikaiact ka nimededi.
Oh, okay.
Madhali nilipiga mbao zimkani.
'Cause, I guess wajua lazima uangalie superstition yetu na death. Alafu I don't think there's a parent out there who wants their kid to think about death. Like, alafu angalia hata masuperstition za wajaka. Sijua kama ile grandmother alidedi majuzi. Nimeenda funeral ya grandmother, alafu madhe anasema ati nini, 'cause mabro, kuna mabro wawili matwins. Kikuthei kanyo. So hao hawafai kwenda next to the grave. So mimi as a one nigga naweza enda ni check grandmother akilowariwa chini,
Kweli,
Yeah.
lakini the twins can never go there.
Wow.
but that is true.
I don't know why. Unajua, so now I understand vile unasema juu ya death,
Unacheki
Yeah.
wanaangaliaga death sijui from
Yeah.
hata vile mbuyu akidedi. Wale mabuda, ma elders wale katani zike mbuyu. Wakiniambia tu unajua ni twin ufai kuona.
Yeah, true.
Ati oh, in rude. Nikamwambia
Oh, so haifai kuwa hata kama ule mwingine alisha dedi, haijalishi.
hata mi bro wangu vile hata si ukijuangi mali zikwanga.
Oh, haufai tu kwenda karibu na grave.
Sifai kuona na grave.
Oh.
Nikamwambia you guys, mbuyu amedeka kwa mkono yangu jo. Itakuwaje nikose kumzika? Na msho hakuna. Nilimwambia kanyi ni God, wacheni tuone. So tukasikiza sisi mabro, tukasema ni aje tubaribu detu.
Yeah. Kwa sasa si ile ya grandmother ilikuwa sisi unajua vile wajaka unakuanga ja side ya Buddha. So since Buddha ni Jakoguta, si ndio? Alafu mother ni Nyajemo. So hatuwezi enda Jemo na tuinsist. Jemo akisema z nyinyi ma twins msikuja hapa, of course hawangeenda karibu na hiyo grave, unajua. 'Cause wakienda alafu maybe hiyo siku sufuria ya nyama imwagike itakuwa ni nyinyi.
Ni hiyo sasa.
Unacheki. So yeah, so lakini nini, pole, lazima nishinde nikikurudisha kwa history ya sister yako, but budako aliwahi meet Ofweneke?
Oh, okay.
Did they ever meet?
Zi.
Oh, Ofweneke mmemeet when ka buda sha dedi?
Ofweneke tumeet naye when probably like naweza sema maybe 7-8 years ago.
Yeah. Na lakini hujaika chini na wewe ukamuuliza juu ya life and a stepmother, because that's
No, subonga ako fiti. Na nile pia mwa no apoa sana.
stepmother alimtreat vizuri.
Ile mpaka mwa na respect hiyo nini.
Yeah.
Unajua hiyo unafaa pia respect amegrow hiyo life ingine.
'Cause pia Zaka alikuwa anatuambia hapa juu ya vile pia alikam kuishi na stepmother, kuna ile defense.
Yeah, the African way of
No, as in mpaka mu furahia fiti vile aitanga mam nini, unajua ile pia
Yeah.
yeah.
unafaa
Yeah.
Yeah.
TZ ilikuwaga ni different. Watu wanakuwaga very defensive wakisikia unaenda kuishi na stepmother.
Na makambo.
Mama Akambo. Inakuwaga ni story ingine yani. So when I came to Nairobi, everyone huko walikuwa yani wanataka kujua naishi aje, niko poa nini.
Worried.
So after wasikie ni washo niko poa.
mi kitu naweza thank Mbuyu at least hatukuwa na step mother.
Yeah.
Mi kitu naweza thank Mbuyu.
'Cause kile mi najuaga jua story nimesikia jua ma stepmothers, unaweza pata ati watoi wake wanakula kuku alafu wamewekewa kwa omena.
Hata omena ni mboga buda.
Hata omena ni poa, unaweza wekewa deck. Unajua ile deck ile ni catch.
Da, hiyo ni marubaini.
Yeah, marubaini.
Yeah. So yeah, of course niko na makuzo, yule cousin best friend wangu tuli grow up na yeye TZ. After mother yake adai, auntie yangu sasa yeye alienda, alihave kwenda kuishi na stepmother yake because bado hakuwa amemaliza chuo. So zile story yeye alikuja nazo, they were not interesting compared to now wakisikia zangu wanaona, hey, the difference is huge.
Yeah.
Yeah. Yeah, because wao walikuwa na mistreatiwa ile proper. Mpaka immediately after high school wali have kukuwa independent.
So
Wanajishughulikia mpaka saizi wako very successful kivyao.
yeah. Alafu saizi tuko a few minutes into the podcast, lakini wacha tu niambie wasee, hii tunaita hata ita hanging out with the nani, ni the therapy session. Because tumekuwa tukijidanganya mimi na Zack hawa tusha Go through therapy. Buda, umekaa hapa less than 20 minutes, nishafikiria juu ya sister, my dead nephew, nishapeleka za kufikiria juu ya stepmother and Buda jo.
Mama.
Wow, but it's a beautiful thing. Like one thing supenda juu ya hii podcast, yani ina the human experience. Najua the human experience is a beautiful thing. It's vile ni dead press, we resilient beings do the silliest things, but yes, human beings are very resilient. Tulikuwa tunabonga juu ya nini? Poleni, but lazima ningeambia say in the therapy session hii si hanging out with.
Unajua mbona nasema story ya familia mine, because I don't think wase wengi wanajua mali mimi nimetoka.
Yeah.
Wase unicheki hivi wanaona tu mse ni babi. Mi si babi buda.
Alafu watu wajuangi hata kule watu wametoka. I don't think we are allowed as Africans to talk about any
Yeah.
Yeah.
sort of pain kuwa mwanaume.
Mm.
Yeah. So
Mbona muenda mbote wase uitanga babi. As in hata nikigrow up mtaani, nilikuwa si nikitoka softy. Ati we ni softy because mimi brain yangu ilikuwa ni sasa wase wanaenda kuplay ball, mimi maze nafikiria naweza come up na ka solution aje. Condition yangu na ni kitu pia maybe kama nasikiza huko mtaani.
Yeah.
Kama ni paro maze, angalia mtoi. Si ati kila mtoi maze anaweza kuwa daro maze anakula buku.
The same.
Unapata saa nyingine maparo si watu tunachapa watoi. Na pengine mtoi maze talent yake ni kuimba. Talent yake ni sports. Unapata mseka mimi niko na ADHD, hiyo autism spectrum.
Yeah.
I fall in the special needs category. So mimi ni mseka mse aoni ama mse, but sasa challenge yangu ni ya brain. So brain yangu ni kwa kizungu ni neurotypical. So ile design naweza think 3D. Naweza focus kwa kitu mpaka nipate solution. So unapata unaona vile play game ukienda level 1, level 2, level 3, so brain yangu anga hivyo.
Mm.
So unaweza ona kitu niseme wacha ni challenge nione nitafanyaje. Nikisha crack na reda kwa ingine. So imekuwa ni ka game na try kudo vitu hapa na pale.
Na in Africa yo most probably of vile ulisema ukigrow up kuna chapo kwa unachukuliwa wewe ni kichwa ngumu usikii.
Yeah. So unapata Seko ndo nilichapwa deadly. Seko kwanza, Seko nilikuwa St.
Seko linda, seko gani?
Mathias Busia.
Yeah. Oh, ocha. Okay.
Ocha ndo nachaki buda kwa bigi wa karao, tumetoka na hii 1991. Unajua hiyo ni for the first time sasa ndio tunatoka na hii tunaenda, because mimi nime grow up na hii.
Yeah.
Kutoka tu ni kwenda Ocha kurudi.
Yeah.
So hiyo time buda akapigwa transfer Busia.
Kapak kila kitu.
Ndo maliza class 8 buda. Na nilikuwa hiyo time mazee nimepata today buda ndo nimekuwa Romeo.
Yeah.
Mazee mademu aje, unaishia Ocha aje bana? Ambia narudi. Na hivyo ndo nilishia. So kwenda Ocha pelekwa Seko. Seko mimi ndo nilikuwa msee nimetoka na hii. Mazee nilikuwa na enjoy zile za kababi kizungu, yani wasana make jokes. And then hiyo time pia condition yangu ikazidi, because this condition makes you to become creative, but you also drain, ina kudrain after kuthink fiti, utalala for like 2 days, utaki kitu ingine.
Yeah.
So but msee asipokuelewa ataona wewe ni mlezi.
Yeah.
So pata chuo mazili iliniletea ngori mob sana. So unapata hii ni kitu wase wengi wajuangi. Mimi sikuenda kole. Unapata ile design chuo wasa wamekuchongoa, mambo wewe ni mjinga, unakuja home pia na si kwa ubaya. Mbuyu na mother wako anaelewa ile mbuyu anashoniaje, wewe nimekupea fee, hutaki kusoma. Mother anakuambia wewe nini hutaki shule? But hawajui mbona. Alafu nacheki ile design. Na hii kitu pia manze, kwa buda unasikiza hii podcast. Manze once in a while enda ukatembelea mtu hii chuo. Mbuyu kwa yukamchuo. Mother kwa na kamwansa sama anatuma mbochi. Na sisi manze uko chuo unaona wasee manze buda zao wanakaa manze uko tu pale manze. Au kuja pale mtaani ni kuchongolewa mbaya, manze handwriting yako ni mbaya, sijui ufanye nini.
Mm.
Cause ucheki brain yako kama saizi manze I hate writing. Hadi ukiandika sipendi cause manze inanikumbusha vitu mob sana. So unapata seko manze ilifika mahali manze nika lock, nikasema what's the point of studying kama mnanichapa hivi, mnanibully hivi, nilibuliwa deadly. So mimi how I coped up is just to go into my brain. And I used to play with my brother and my twin bro. So ndo alikuwa best yangu. So kwa brain yangu anachoniaje tucheze game na wewe. What do you want? We come up with. So I used to come up with things as a kid. Nilikuwa naona vitu naweza kutry. Na make dinga, na make what, na try vitu mob mob nini. But unapata hakuna mtu anaelewa. Hata seko nilitry kuact. Nilitry sana. Naambiwa eh. So unapata growing up sikuwa na mentor bado. Mbuyu ako wax, mabro bado ako wapi wapi. So unapata ile design.
Nasema seko ile design mazee nilikuwa na bulliwa deadly. Mazee ilini affect.
Alafu ni wewe peke yako ulikuwa like now later in life was any of your family bado autistic kama ilikuwa tu ni wewe peke yako?
Unacheki kitu nakwambia sijui.
Yeah, wezi.
Juu mimi ndio mtu wa first kwanza kwenda therapy. Juu hata vile mbuyu kudedi, familia yangu ili break. As in mabro waliishanga tu hivyo. Hatubongangi, unapata tu msee. Unacheki ile mbuyu ameishia. Alafu ni ile ameishia saa zile tumeanza kubond na yeye. Kwa si wote hatukubond na mbuyu. Sasa ile mbuyu manze ameanza ile kuniaje mnapiga naye story ndio alafu anaishia. So unapata maboys wengi manze tulikuwa in like, so unaweza sema though at times trauma can affect the whole family. Wale design amjui mtabongaje, amjui mtaambiana nini. Juu amjui ni nini. Vitu ka trauma ni mimi mwenyewe nimediscover. Mimi mwenyewe juu nimebonga na wasee na wenyewe, but na suspect mabro wangu pia wanapitia through trauma juu tangu buda dai manze hatubongangi, ile tu ni aje kwa fiti nini nini. Tunaweza kutoka room tunaangaliana tu.
Hakuna story.
Yaani kitu mother kwa shonye hiyo tangu mbuyu aishie manze ama boys wali.
Na mkiwa toi amkwa tight, 'cause mi na mabro tukiwa toi tulikuwa tight sana mpaka ile up to leo still tuko tight, as in tuko na story, tuko hatuwezi ongea every day, lakini hatuwezi kaa kwa room tushindwe na story, lazima
Shida tulikuwa jiksa noma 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 ama bro wabigi walikuwa boarding. So ile time wakikaa manze mimi niko ocha. Mimi niko choose kifungo, mimi niko ni ocha, niko napenda mbuzi mbaya. So ndo unapata after kuclear chuo ni ile design nilikuwa nimeboeka na chuo. Yaani nilikuwa nataka ku drop chuo.
Yeah.
But mbuyu akaniambia, "Maliza tu at least tu." So ile after kuclear chuo nikashow mbuyu ni aje? Nimeclear chuo juu ulinishow ni clear, but right now I want to do my own things.
Hiyo uko 18.
Nikamshow ni aje mi?
Hapo ama kutandika kwa sababu si bado unaweza tandikwa.
Nilipigwa si ndio nile exchange nilikuwa shaka sasa hizi nipiga sasa hii. So season alikuwa na hii. Unaona mbuyu si ako Busia akashoni aje unless uende ukae na sis yako na hii. So mimi ndio nikakam nikapoa na sis. Nilikaa na sis I think mwaka moja hivi na nikaji
Wasa ni Jennifer, first born.
Jennifer sasa mother Ofweneke.
Yeah.
Ndio nakwambia nime grow up, nimeona hiyo cancer journey yake. Nimeona hiyo as in struggles amepitia kama vile makarao hupitia mali wana stay nini nini. Ndio unapata hiyo ilini push ku try kuwa creative. Mwaf mimi ni msee gender college. Mimi ni msee gender uni. But nilikuwa na magazini yangu I think the late before hiyo tu nilikuwa na magazini yangu already. Nimetoa 6 issues. Gender chuo gender nini. Mimi mwenyewe hiyo time tulimit, I think ulikuwa Ghetto Radio time. Sikuwa media but nilimanage kuingia media.
Yeah.
But ile design nilihustle mimi mwenyewe. Nilisema let me build my own career path. Na nilikuwa na interest kwa journalists. But some mbuyu ako na do kunipeleka college, nikasema nda hustle.
Kwanza hiyo ni nini? Umefanya nika Zak, lazima nikuulize hii swali jo. Uliamuaje kwa DJ Buda alikuwa okay na kwanza ni unafanya nauliza vitu sijaiuliza. Yenyewe history ya kuwa DJ, like uliamuaje? Kwa pia ulishaga kole kweli?
Sikuishia. Si nilikushow vile nilitoka, vile nilikata kwenda Mbita, tukakatiana na mbuyu, wakanishow kama unataka kupoa mtaani basi wewe poa mtaani.
Yeah.
Mi pia nikakuwa kichwa ngumu, nikakaa mtaani for like 2 weeks. Juu walikuwa nafikiri ni kitu after 2 weeks nitaboeka nirudi.
Bado tuko hapo tu.
Ko kidwa somo.
Sikuboeka, wakaniambia okay sawa fine, wewe nenda ukatafute chuo. So cheki chuo mob ukienda wanahitaji results za the previous term.
Bas.
Sikuwa na hizo results cause nimetoka huko hivyo.
Yeah.
Also the only school niliweza kwenda kulikuwa kuna muhindi fulani alikuwa ni Odijo hapo mtaani. Alikuwa Odijo kwa hiyo chuo iko next to us, ilikuwa inaitwa Nairobi Sec Milimani.
Yeah.
So akaniuliza mbona huko chuo? Juu kila mtu yuko chuo, mimi niko home.
Yeah.
Nashindwa ni nini bana?
Na hiyo time ka uendi shule, we ni ka outcast yani.
Ilikuwa ngori jo.
Ananiuliza ni aje, nikam explain hizo story zote mazee, nikamshow mazee, hawa wasee wakina Mbuyu Primo wamenipeleka chuo zingine za ubabini. Alafu all of a sudden wananirusha ocha.
Ocha.
Mazee. Napata huko hivyo culture shock ingine ajabu, nimetry kusurvive hapo for like a year nimeshindwa.
Ulipigwa character development.
For like a year nimeshindwa, sisi nikarudi. Akaniambia sawa, unataka kwenda, ndio nikamshow nimetry kwenda chuo zote wananitisha results na sina. Akanishow come Monday hiyo chuo sasa. Kama hivi Monday to meet headmaster.
Nairobi Sec ilikuwa poa. Nilikuwa naulizwa maswali mbili, wajua kucheza ball? Nikamshow najua kucheza ball. Sawa, school fees ni hii, nenda ukabuy uniform. Nikarudi home nikaambia kina mother, akanipatia sasa hiyo form. Patia kina Mbuyo, akanishow sawa, akanipatia do ya kubuy school nini uniform na school fees. So the rest of the nini nilimalizia hapo Nairobi Sec.
So ndio tukifast forward, so umemaliza form 4.
Yeah.
Si kwa tubuda twingi tujaka ni college, lazima uende usome computer.
So sasa yeah, hizo nini comp nilidu hizo packages cause saa uni sidhani nilimaliza na grades zinaweza nipeleka uni.
Ulienda kudu hizo mapackage.
Juu hiyo chuo ilikuwa tu ni kwenda kuget hiyo certificate.
Kole hauko nataka.
Hata Mbuyo aliniambia wewe enda tu, otherwise utaenda Kenyatta Market. Alikuwa ameshani introduce kwa mabeste zake Kenyatta Market mechanic.
Welding.
Tuliwangaga je story hapa ile design Kenya inakuwaga ati life ikikulemea enda kwa mechanic.
Yeah.
Unapata mechanic amepatiwa Maybach ame spoil yani juu nini mzee.
Plumber.
So kulikuwa kuna hizo options, nilikuwa niende mechanic, kulikuwa kuna niende mother naye alikuwa sha notice niko into a lot of like electronics nini nini, so alikuwa anataka niende polytechnic, but hataki niende hii Kenya Poly, nataka niende ingine ilikuwa sijui huko Machakos.
Yeah. Kenya Poly. Yeah.
Tayari niko na mabeste hapa, sitaki kutoka hapa.
Yeah.
Nikamshow acha ikae, cause niko na hiyo interest, but so huko naenda kufanya nini?
Unacheki mwa vile hii stories na connect.
Yeah. Si ndio jo, si ndio
Juu mabuda
So
imebidi sasa.
zetu walikuwa naamini ukikataa chuo next ni mechanic, alafu anakwambia baadhi ule anko yetu sijui mgani nani pia
Yeah.
Bas,
atakufundisha job.
Yeah.
ako na mabeste huko Kenyatta Market wengi hivi.
Yeah.
Na yeye alikuwa ni introduce huko.
'Cause
So mother yeye ndio alinotice niko na hii interest ya gadgets, akanishow hiyo poly. Hiyo pia tukakosana hapo, hatukuelewana. Akanishow sawa basi, naona pia uko na interest na computers. Hiyo ndio time sasa kulikuwa kuna ile sijui Institute of Advanced Technology hapo
Yeah.
Hiyo
tao, IAT.
IAT. I remember kitu kama hiyo.
ndio nilikuwa nasema hiyo time.
Unakumbuka?
Yeah, jo.
Ilikuwa unajua kulikuwa kuna there was a name for those colleges. It was inaitwa Mezzanine colleges.
Yeah.
So hiyo ilikuwa a step above mezzanine colleges. Ilikuwa slightly a step above. So nikaenda hiyo, kadu hizo packages. So hapo ndio nililearn. Cause hiyo sasa mimi nilikuwa naidu strictly nijue kutumia comps ndio ni get into music and all that shit. Yeah, haikuwa for anything else.
Yeah, yeah. Yeah, lakini sasa vile uliambia Buda, I'm becoming a DJ, hakujam?
No, sidhani kaa niliwaambia, hata wao walikuja tu kufind out.
Walikushtukia.
Walikuja kushtukia cause after that pia I was kicked out of the house.
Yeah.
Nikaenda sasa kujitegemea.
Yeah.
So vitu mingi walikuja kufind out baadaye, huyu msee ako anafanya hivi, wanafanya hivi.
Oh, later in life.
Cause pia nilikuwa kichwa ngumu. So waliamua tu wakaniambia, sasa wewe kaa huwezi fuata ile kitu yote tunakwambia, waenda tu uone vile utafanya kivyako.
Yeah, 'cause pia wewe lazima nikuulize. Nikushua sister yako alikuwa old school. So umetoka Busia, umekam, hautaki kwenda kole. Hakujam na wewe sister yako? Hakuwa like
No, already mimi nilikuwa nishambia sis, mimi na kam ku hustle.
yeah.
Juu hiyo time nilikam na hii mbuyu alikuwa dozi zimefifia kiasi. So akanishoniaje, unless nikupeleke parallel ndio ufanye bridging uende uni. Na hiyo itamaanisha masista zako hata ina chuo.
Yeah, yeah.
Nikamwambia zi, wacha niende chuo,
Nitahandle.
wacha mi nda handle. So nikakam na hii hapa nikamwambia sis ni aje? Wacha tu nidoze hapa miezi 2-3, nikienda inda nitafuta kitu. So nilikuwa naenda inda kutoka nilienda dodhi ya packaging. Iko Kampala Road.
Yeah.
Tuko na pack manze ma carton. Nilikuwa na mixo moja per day. So nilikuwa naenda inda manze mlesa daily manze na save hiyo so.
Oh.
So hiyo na get nilikuwa naenda nao cyber. So mi nimechua cyber. Unaenda pale unacheki comp ni nini, nimejifundisha kila kitu hapo.
Oh, afu hiyo nini, wacha nikupause kidogo nikupatie. Zack, nishakupatia guy historia hii hustle. So mi nikiwa UON, kuna kaa msee fulani jo, alikuwa tu anatoka tu masai za Kakamega na kumkaga. Lakini sasa alikuwa na alcohol, alikuwa student tu kasisi, like a fellow classmate, had an alcoholism problem. But he used to tell us that ukiwork kwa mochari ya Chiromo uza make 300 shillings a day. See, 900 shillings.
Hiyo ilikuwa domob hiyo time buda.
900 shillings, lakini lazima work night shift. So unaweza tengeneza 27K a month. So mimi na best yangu fulani Anaitwa Norbert Aluku. Mse tulikuwa naye starch.
Mm. Yeah.
Tukaamua like sawa, tunaanza hii siku.
Hustle.
Ule kijana akatuambia sawa, kujeni. Kujeni jo. Hiyo night kufika. Ai, mimi nilifika, nilikuwa natoka Masai za Hall 10, nilifika kwa ka bridge fulani kwa kwenda Chiromo. Nikasema zi, mimi nikarudi. Best yangu nani, huyo Aluku. Yeye aliishia jo. Aliishia na kawako one night. Aliquit the next day jo. Anasema vitu alijionea.
Yeah.
Alafu kuna hiyo siku niko sure hiyo familia izijua, lakini kuna two daughters twins walikuwa wamedie in an accident.
Mm.
Alafu kuna vile ati moja mpaka macho ilikuwa imetoka. So hiki msee kimewaka kwa nini inaitwa hiyo place, kimezoea.
Hey, nigga, hey.
So kinakaa kunaonyesha kichwa hivi alafu macho inatoka inakimbia hivi. Huyu msee anasema night ilikuwa refu, alafu unajua hauwezi tembea from Chiromo going back to Hall 10 juu unaogopa superstition like death nini nini.
Alafu ni kudak hiyo time.
Yeah, so that's one hustle that was put on my table that I never did. Like kwenda kumove tu maiti tu hivi
Mm.
Unajua kitu
whatever. So yeah, so inakuonyesha watu utafuta pesa bana.
funny mwaf.
Yeah.
Damn.
So Mbuyu kwa anisho hata mother ti si tukutafutie do mazi ndio ufanye nursing hivi ama uni at least. Juu alikuwa anataka sana nifanye kitu za health. Juu alikuwa niko na interest science.
Yeah.
Mimi nikalia zi. Mimi nafanya journalism. I know what I want. So mimi mwenyewe nilijifundisha, nilikuwa tu nikienda pale mazee, hiyo ndio nilikuwa na save inda. Nilikuwa na spend mazee saa tano niko tu pale cyber. Ilikuwa pale Kenya Cinema fourth floor Ferinet. Hiyo ndio ilikuwa base zetu.
10 bob a minute.
10 bob a minute buda.
Mm.
Yeah.
Nilikuwa mazee na study mimi mwenyewe.
Mm.
Na hivyo ndo nikaanza kujibuild pole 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 pole. So interest yangu digital ilikuwa ni self taught. Unapata hata mimi kufanya magazine ni interest. Ni kuna msee aliniamini, kuna UG fulani anaitwa Paul Nyangabiaki. Huyo msee manzee, kuna neighbor wa mine anaitwa Nikikadoni. Akaniambia Ogola, by the way, kuna best yangu UG anataka intern wa kumsukumia magazine nini nini. Mi ndio nikachukua nichikie magazine kona hii kitu ya UG, nikamshoneza do ya Kenyan version. But you can do ya, nipatie job.
Yes.
Nikadu ya content, photography, writing, sijenda study kitu yote. Nikatoa 6 issues. No msee introduce media.
Yeah.
And through that nikapata ma network.
Oh, okay.
Nilikuwa one man show buda. Nilikuwa napiga picha, mimi ndio na do story, niko kwa grao, na bado na boy yangu fulani anaitwa Bob yeye anafanya ma design.
Yeah, but
Alafu mzee fulani Mombasa ndiye alikuwa anatupatia kitu. Ilikuwa na McDo, ilikuwa na almost so saba per month.
Yeah.
But unapata ma expenses ilikuwa mpaka mbuya akaniuliza, yaani uko media na ujaenda kole aje? Alikuwa amini hiyo story.
Na hiyo basically kwa in the future, because saizi that's what's happening.
Yeah. Kuna mpaka ile day saa nimeenda saa ocha saa fiti. Sasa kuna mbuyu, nimeenda na kakitu, nimebeba manguo za mine, nikishomzae ni aje? Nishapata swali yangu. Nenda SA nini nini what works. Buda alibambika deadly.
Ese ilikuwa works gani?
Ilikuwa ni works fulani ya Mnet.
Yeah.
Yeah.
Ulikuwa nafaa kudu?
Stories za digital tu.
Yeah.
Yeah.
Oh, hii ni mwaka?
Ni buda, ni tena ni afikia ni hiyo ma early 2000 huko.
Ile time Mnet was Mnet.
Yeah, hiyo time ndio ilikuwa nasema.
Na nakumbukaga ilikuwaga ukiona kile ukiingia kwa hawa ya watu one kile ki M. Nanga hicho ki M cha Mnet.
Ilikuwa ni
Najua hapa hapa si mchezo je. Yeah, jo. Siko nakufa tu na KBC na KTN.
So unapata after kudu magazine ndo nacheki mimi ni msee nime as in wana cut down nasema naweza media. Sina pepa, sina nini. But saa works yangu pole pole. Alafu niko na mabest. Ni aje? Naenda event niko nao. So niko na menje napiga piga picha na do story katoto magazine.
Yeah.
As in mpaka nilikuwa sana invite kwa my events kama wa media. Hiyo magazine kwa jita Time Out magazine.
Oh.
Hiyo ndio ilinipatia opportunity ya kugrow. And then hiyo magazine ilikuwa Time Out, ilikuwa ni sports and lifestyle.
Yeah.
Sikuwa naongea juu ya sports. Nilikuwa naongea juu ya life ya wasee off sports. Ile mnapiga story, fashion, music, what. Buda nilikuwa future.
Yeah, jo. Alafu I guess so hii bridge between journalism and humanitarianism iliingilia wapi? Because mimi sasa I think one of the first times ile nilikam kukuona kwa frontline, I think was after a terrorist attack. Was it Westgate? Kuna like one of these terrorist attacks, kuna moja ile ilikuwa you were like hapo kwa frontline kabisa, ulikuwa nafikiri nilikuwa nakuona na kina Abbas ama I don't know kama na mix up story.
Westgate ilikuwa 20. Unajua after kudu hiyo magazine, nilikuwa na do, nilikuwa na kakitu buda. Nikaenda bako kuishi ubabini.
Yeah. Naishi wapi?
Unacheki I think for the sake of wale wanasikiza, after kutoka, after hiyo sis kufanya job inda, nikamwambia sis ni aje, so acha sasa nikaanze kuhustle.
Yeah.
Keja mine ya first ilikuwa Umo. Niliendaga kustay Umo manze kwa SQ na pay keja 5K. Do kuingia fiti, nikaenda Doni kwa SQ.
Yeah.
At least nilikuwa na ka SQ ni nini yote. Yeah, hakika kitu kana hiyo time najua at least hiyo 2000 ni nini nilikuwa na and then kutoka Doni, nikaenda West.
Yeah. Hey. Hiyo si culture shock.
That's a jump.
Buda sasa unajua
Hiyo si ni culture shock there.
sasa ilibidi sana nijue pia unaangalia transport nini nini, so nikaenda West.
Eh. West rent ilikuwa mangapi?
West nilikuwa na pay 25,000.
Oh.
Bado ilikuwa tu nika room tu ka room tu kaka.
Space inatoshana room.
Karoom tu kaka 25K, but hiyo time ilikuwa ni ile design, so si pay transi.
Hey. Ah. Eh.
Naweza piga lesa tao, alafu pia ni convenient manini nini.
Okay, na make eh.
Ndio unapata hiyo time unacheki ndio nilikudo ilikuwa imeingia fiti. Unacheki ile design, wewe ni msomo ya hustle, jenda chuo, alafu do imekam. Buda nilikuwa nadunda jo. Ni si ile kudunda ile ni juu ni sija experience.
Yeah.
Alafu pia ile design hiyo time pia ni bado si nilikuwa na undergo trauma. Unacheki bado siko na understand the condition niko nayo. Kwa hiyo condition unakuwa creative dakika mbili, hiyo ingine manze una crash.
Yeah.
So unapata nilikuwa manze niko na trauma. So the only coping mechanism nilikuwa nachapa drink. Buda nilikuwa napiga drink mbaya. Hiyo ndio ilikuwa kitu inani.
Oh.
Wasengo wako na hiyo time. So unapata nilikuwa nachapa drinks mbaya. So hiyo drinks kikaanza kuni affect. Hata nilipata ka accident. Karibu ni dead bana. Hiyo time manze kuna ka girl dem manze kamenishtua. Ni aje suka manze ni na dem nimesaka 1 year. Hiyo dem ananiambia buda sukuje kani ni kwacho.
So uko wapi?
Raia niko ST.
Uko West.
Raia ndo hiyo ni aje.
Ushapiga mavitu zako, kaingia kwa gari tu.
So ilikuwa ni cab.
Eh, oh.
Si ndio hao tumeenda. Poof.
Kama ndio iligongwa.
Accident.
Eh.
Right off. Also alitubonda walidedi. Huo karao kanamshow manze, buda. Itabidi manze umepunguza pombe.
Lakini si mistake haikuwa yako. Ama ile ama vile after ime happen uko zako anashindwa.
Tulikuwa tuko teisi wote. Tulikuwa tuko teisi wote.
Eh, 'cause ilikuwa kabla mauba na ma
Alafu ile design after hapo ndo sana nikaanza kwenda. Alafu pia ile design unacheki ile nilikuwa nachapa drink sana. So ile ika affect works nini nini juu busy kwa dufiti, alafu mabeste pia kwa kutoka, so
Simu inaacha kuring.
simu inacha kuring. Nika struggle struggle tena nika bounce back. Ile design
Ukiwa bado alcoholic kama eh.
bado alcoholic tu. Nika bounce back, nikang'ang'ana, magi kaamka, nikapiga issues zingine mbili, doi kakamfiti. Nikamove Valley Arcade. Kuna boy yangu pia tuko na sawa pona kwa keja moja nini nini. Alafu pia nika make decision. Unajua pia unapata to dem pia, unajua pia ukigrow pia una make ma mistakes hapa na pale. Kuna relation nilimake zile ile una invest kwa msee alafu hey, unajua ile design unafikiri unakuwa na future alafu inabaki ina backfire, but ni lesson nimelearn. Unacheki at times tuko vijana tuna make mistake. That's why we need leadership, we need mentorship.
Yeah.
So niliingilia mazee tei mbaya. Tei mazee ili ni waste mpaka nikasota. Ile design nikatoka Valley nikaenda Ngumo. Ngumo nilikuwa na nikapoa pale 1 month, nikashinda kukanja. Nikaenda South B. Pale pia nika after kulikalia dipo pia mazee nikaamba buda kozi pekeja mazee bounce.
Jipe shughuli. Eh.
Nikarudi Umo. Umo pia mazee nikashinda kukanja hiyo keja 5K. Buda nilienda Kayole jo. Kayole mazee.
1960.
Yeah, nikawa na Manyanja buda. Sijaijua ni wapi. Nilifika Manyanja buda. Juu saa hizo mazee mabesto wamekutoka. Nilikaa I think nilikaa Kayole I think 2 months.
Hii alcoholism, so hiyo time uko umebattle alcoholism for how many years?
Hey, maybe kitu kaa 5 years hivi. Chapati.
'Cause nini mi nili sijua vile Kenya is a very tribal society, yeah? So nili grow up pia naweza sema kuna like some tribal things niko nasikia. So kaa nikiwa ocha niko nasikiaga one very tribal thing ile alikuwa nasema ati nini, Mkikuyu anaweza handle liquor but we kama Mjaluo huwezi, so don't mess with liquor, unacheki? So that's one of the reasons why I never touched. Hapo naweza ita ni positive ethnicity, like because kuna ile unaangalia budako ameshindwa, alikuwa na kunywa na overdrink, Maanko zako wana overdrink, angalia mabesti zako wote wasapere, unacheki mabuda zao kunywa na wanafanya kazi, wewe usiguze hiyo kitu, hii kitu haiwezi endana na damu yako jo.
Ye nimesikia leo hiyo.
So inabidi uache nini, which now eventually later unasikia kuna hiyo shida ya alcoholism in Murang'a, in what. So it's not just like a tribal thing and what. So personally I never touched it because nilikuwa afraid of addiction, nacheki. So that's one of the reasons why sikuwahi kuiguza.
Buda, mazee nilikaa Kayole jo.
So 5 years.
After time nilikuwa na
Kayole bado na drink?
hiyo sasa nilikuwa sasa nikitafuta tu Ruabe.
Eh.
Napiga Napoleon. Alafu hiyo time unajua pia drinks zilikuwa mob kibao hivi. So mimi Ruabe ilikuwa nilikuwa napiga Ruabe na Blake ama natafuta events za media nini nini, unapiga drinks.
Wana nachoma picha.
No, as in wasako na hiyo time. Mimi nilikuwa tu nataka nichape drinks ni Blake. Hiyo day ishe. Nimesosi, nimepata drink, nimesahau shida yangu ya leo. So mazee kwa Kayole jo mazee niko na mazee juko ilikuwa ni riski. Kuna day mpaka nimedandia matri mazee nilichapiliwa kila kitu. Kwenda mtaani mpata ati tukakatia na mama. Hiyo before ni maringi.
Yeah.
So mama kaishia, alikuwa na mniaju pia. But nilielewa.
Huo ni mniaji wako?
Niko na mniaju, niko na kadem. Niko na kadem, udem saizi ni mbigi jo.
Eh. Eh.
Na ile design nili respect madhake. Ile design madhake lazima yenyewe I work. Acha mimi ni bounce. Nilielewa jo. Saa zingine pia unajua pia unaweza katilia story. And then pia tulibonga na madhake ile design. I think wote nawapatia space. Juu asha move on na Marika nini nini. Na saa zingine pia muche kimademu akibonga huku nje ati machali manzeni wananika wasei huku nje. Haikuangi fiti.
Yeah.
Juu chika mimi manze I think alielewa shida nilikuwa napitia. Unaona? So after kuchapiliwa mama ameishia, but nilielewa jo. So sina ile brugo zangu za mwisho kwa mgongo nimechapiliwa kwa mat. Nishuka hivi kama nimechapiliwa. So nilikam South B, kuna best yangu inaitwa D, I think hivyo tulimit nayo juu ya D.
Eh. D mgani huu? D moja?
D Sila.
Eh, oh. D Sila ni mtu wetu kabisa.
D Sila ametoka kwa streets.
Eh.
Ni ametoka kwa streets.
Eh.
Buda nimelala siku mbili kwa streets.
Yeah.
After kutoka Kayole. Juu saa mimi nilikuwa naenda Sabina Joy pale na
So mlikuwa na yeye na D Sila kwa street?
saa D alinipata kwa event ya media. Anauliza, "Hey Buda, si ulikuwa umeng'ara hivi jana?
Eh.
Hey Buda, hujashawa? Ni nini kwani Buda? Si ukamtani ushawa alafu tujue ni aje."
Oh, yeah.
Kani invite kwa keja pale, nikashawa, nikadishi. Sikuwa na nguo. Akanigia nguo zake zamani, longi bagi nini. Akanishow fanya hivi. We dozi kwa couch hapa, at least kusikia fiti uta. So nimekaa na D I think almost 4 months. Hapo South B, yote time tulikuwa na Kamgeto Radio, tulikuwa na so D ni msee amenimake.
Oh. Oh, na kitu interesting na D mwenyewe, which I hope hata sikia vibaya nikisema hivi, but kuna time pia alistruggle na alcoholism, so I think maybe in you he saw himself, that's why akatry kuku help.
Unacheki hiyo time nilikuwa na D, tulikuwa napitia, both of us tulikuwa napitia. Hiyo time ndo Mbuyu ako amededi. Unacheki Mbuyu amededi. Mimi nime lose do, mabest wameishia. But huu ni msee tumegrow naye, but then tumegrow na D Mbote.
Yeah.
But sasa yeah,
Pia alikuwa Marish ama alikuwa tu Mbote?
no, alikuwa gava.
Eh. Oh, okay.
But alikuwa gava ile, I mean, so akamshow, hey, pole hapo. So tukakaa hapo na D, alafu pia kulikuwa na Chikolawi. Chikolawi pia alikuwa neighbor hapo hivyo. Hao ndo wasemazi wali, hao ndo walikuwa familia mine.
Oh, okay.
Hao ndo walikuwa ni house. Wakashow, hey, Ogola, we maintain hapa.
Yeah.
So dishi tunadishi pamoja. As in wanaenda na hustle. As in tulikaa nao 4 months.
Okay.
Na hapo ndio
Na yo 4 months ukaacha kudrink ama you're still drinking?
no, tulikuwa sana ile cheki Dina na Lawi walikuwa wananizushia. Ambia, hey, buda, kiasi jo, piga, najua.
Yeah.
Endo kaoge. So ni hao ndo walikuwa walinichanua. Ndio kitu msemanga, mabeste wanaweza kujenga na mabeste pia wanaweza kuanika. Hao ndio wasio nianika. I don't think hii story hata wasa wanaijua.
Yeah, mi hata sikuwa najua ti mko tight hivyo na D. Hata Chiko.
Hao ni wasema manze hatubongangi ile design, but kuna ile respect. So piga na simu tunaweza ongea hata 3 hours. Na kitu mimi naweza sema hiyo time manze niko nataka kujimada. Ile design mpaka nilinyaka mpaka poison.
Iza ja.
Nikaenda mpaka club nikasema acha nichape hii drink hapa. Nidai manze kama nimedunda.